Tusimame wote, tusimame wote. Makofi, makofi, makofi kwa mwenezi wa taifa.
Nimeguswa na upendo mlionao kwa Chama cha Mapinduzi na mimi mwenyewe kuandaa hafla hii, kusema mwenzetu tulifanya kazi pamoja, njoo useme na wana CCM na wananchi waage. Nimefurahi sana, Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu kwa kuenzi 4R, maridhiano, uvumilivu, kuvumiliana. Nikasema niko tayari kwa siasa za kistaarabu za hoja na sio za vioja. Tuko tayari kujibu hoja ya chama chetu, kimefanya nini, kina mipango gani kwa wananchi wake. Mwenezi, niko tayari kwa kazi hiyo. Kwa hiyo niliwauliza, mna wasiwasi na uzoefu wangu, lakini nimeonyesha kila mmoja hapa aliposimama ana uhakika nimerudi nyumbani. Msiwe na wasiwasi. Ahadi yangu ni kwamba nitaendelea kushirikiana na viongozi wa ngazi zote wa chama chetu na serikali kuhakikisha tu kwamba imani ya Watanzania kwa Chama cha Mapinduzi siku hadi siku inaendelea kukua na CCM inaendelea kushika dola. Kazi ya chama cha siasa ni kushika dola. Haishikwi hivi hivi. Dola ili ushike lazima ushinde uchaguzi, na uchaguzi ni namba. Uchaguzi unatangazwa nimeshinda kwa maana ya kura nyingi. Kwa hiyo salamu za mwenyekiti, wana CCM ngazi zote, mabalozi, viongozi wa matawi, wa kata, wa wilaya, wa mkoa, wote kwa taifa, tujipange kwenda kwenye uchaguzi wa kwanza wa serikali za mitaa, tushinde kwa kishindo, ili mwakani tushinde tena kwa kishindo. Ushindi upo, lakini tusibweteke. Tunataka ushindi wa kishindo. Kwa hiyo sisi kama secretariat tumejipanga kufanya ziara nchi nzima. Tutakuja, katibu mkuu atatupanga vizuri, lakini ziara ya kwanza tutafanya katika mikoa 6.
Kwa uwezo wa katibu wetu wa mkoa na viongozi tukasema hapana, lazima upate mkutano wa kuongea na wana CCM. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, kabla sijakuita hapa, naomba nimkaribishe sana Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye ameteuliwa kuwa mkoa wetu, kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwanza naomba nikupongeze sana Mheshimiwa Saidi Mtanda kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kukuteua kuja kuwa mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza. Hongera sana na karibu sana Mwanza. Lakini naomba nikwambie, sisi Mwanza, chama na serikali tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja kwa kushirikiana, mambo yote tunajadili kwa pamoja. Kwa na imani na wewe utakavyoanza, basi uanze tu kama mtangulizi wako alivyoanza, kwa sababu ya kushirikiana na sisi.
Mpya. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza sana kwa uteuzi huo, na mimi nina imani atafanya kazi nzuri sana ya kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Makalla yeye ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wa kanda ya Ziwa, nikiwepo mimi niliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Alituongoza vizuri, na leo ninakuja hapa kumrithi Nafasi yake ya uwenyekiti, bila shaka viatu vyake nitavivaa vizuri, lakini nikiona vinalegea legea kidogo nitaongeza hata na makaratasi kidogo ili vinienee. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, ninampongeza kaka yangu, amenieleza mambo mengi, ameshakwisha nikabidhi ofisi, miradi ya maendeleo, kero zilizopo, lakini amenielekeza namna ya kuanza kazi yangu ya kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Mwanza. Na mimi niseme niko tayari kwa kazi hiyo ya kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Mwanza. Nitatoa ushirikiano mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, lakini pia kwa vyama vingine vya siasa pia, kwa kuzingatia ile dhana ya R4 ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mwisho, kwa umuhimu mkubwa, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuniamini. Alinifanya kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi, mkuu wa wilaya ya Arusha, mkuu wa wilaya ya Urambo, mkuu wa mkoa wa Mara na leo ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nimshukuru sana yeye, nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru wana Mara ambao wamewakilishwa hapa vizuri na viongozi wa chama mkoa wa Mara. Nimefanya nao kazi nzuri sana pale Mara, wamenipa ushirikiano mkubwa sana wao na wana Mara kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, nimalize kwa kusema Mheshimiwa Makalla pamoja na mambo mengi aliyonikabidhi, amenikabidhi pia jukumu la kuwa mlezi wa timu ya Pamba Jiji ya Mwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Makalla, mradi uliouanzisha nina imani utakuja kuona matunda yake.
Twendeni kwa wananchi, twendeni kwa wanachama, tuwe karibu na wananchi wetu. Chama cha Mapinduzi kishiriki katika kusikiliza kero za wananchi, tusiachie serikali. Wananchi hawa wanaamini kabisa kimbilio lao ni Chama cha Mapinduzi. Anachosema mwenyekiti wa mkoa, kila nikiamka asubuhi lazima nitumie kero za wananchi zisizopungua 10, kwa sababu wananchi hao wanaamini kwamba mwenyekiti huyu ni wa Chama cha Mapinduzi, ndio wenye serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo uwe katibu wa tawi, uwe katibu wa kata, viongozi wa kuchaguliwa kila ngazi, thibitisheni matumaini hayo ya Watanzania kwamba CCM inaaminiwa. Sisi tuwe mstari wa mbele kuyapokea hayo, kutoa miongozo kwa serikali namna ya kutatua changamoto hizo. Mimi naamini kila mmoja wetu akifanya hivyo, tutaendelea kutoa matumaini kwa wananchi hawa. Umemwona nimemsimamisha Abu pale, ni mwenyekiti wa serikali, lakini kavaa shati la kijani, lakini amebeba watu wengi nyuma yake, akionyesha kwamba CCM wale sio kwamba wana yeye kwake yeye mwenyewe, hapana, ni kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Jambo la kwanza ambalo lilikuwa kubwa sana lilikuwa ni uwanja wa ndege. Lakini jambo letu kubwa jingine la pili lilikuwa ni barabara za njia nne kutokea Mwanza Nyanguge kwenda hadi Ramadi. Unajua ndio sababu ya uwanja huu mkubwa wa kimataifa wa Mwanza kuja kufanyiwa upanuzi pale na kuwekewa majengo ya kisasa. Sasa tulihitaji barabara ya njia nne kwa ajili ya wageni watakaoshuka hapa kwenda Serengeti ili utufikishie kwa Mheshimiwa Rais. Lakini tuna barabara ya njia nne kutokea Mwanza Usagara kwenda Busisi hadi Sengerema. Hili ni jambo ambalo usije ukalisahau kwa sababu unajua ni jambo lako kabisa na wewe ndio mwandaaji wa jambo hili. Lakini la tatu ni uwanja wetu wa mpira wa CCM Kirumba. Wanasema mchawi mpe mtoto akulelee. Sasa wewe bahati nzuri ulikuwa unapigania uwanja huu uwe uwanja wa kimataifa wa CCM Kirumba, tuweze kupata nyasi bandia na taa na vyumba vya kubadilishia nguo vya kisasa, ili kwenye haya mashindano ya AFCON Mwanza na sisi tuweze kupata jambo hili, na sisi tuweze kupata uwanja huu uwe ni sehemu ya kuja kutengeneza uchumi wa mkoa wa Mwanza. Kwa hili jambo sasa najua unakwenda kule ukalifanyie kazi kwa ukubwa wake.
Tunashukuru sisi wana Mwanza kwa mwenezi wetu ambaye alikuwa mkuu wa mkoa katika mkoa wa Mwanza na kwa sasa ni mwenezi taifa. Hiyo inamaanisha kabisa kwamba utendaji kazi wake, kwanza sisi wana Mwanza tulikuwa tumeuitikia vizuri sana, na amekuwa bega kwa bega na wananchi, lakini amekuwa bega kwa bega na sisi viongozi kwa kazi aliyokuwa anaifanya. Sisi tuliridhika na uongozi aliyokuwa anaufanya na kazi aliyokuwa anaifanya katika mkoa wa Mwanza. Kwa kweli naamini kazi aliyopewa na rais wetu Samia Suluhu Hassan anaenda kuifanya na ataenda kuitekeleza kwa kuwa tunamfahamu jinsi alivyokuwa anafanya kazi hapa, na uhakika katika taifa letu la Tanzania ataenda kulitendea haki.
Kwa uteuzi huu wa Mheshimiwa Makalla kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Mheshimiwa Makalla nilifanya kazi kwa ukaribu sana. Alikuwa mkuu wa mkoa makini na alikuwa akifanya kazi kwa nguvu zote na ni smart kwa kweli. Na kwa kweli Mheshimiwa Makalla ni kiongozi wa kuigwa.
Sisi watu wa Mwanza, pamoja na kazi kubwa ambayo tunaifanya kwenye sekta ya maendeleo, lakini Mheshimiwa Rais amewekeza sana kuhakikisha michezo inapata heshima na inakuwa kwenye nchi hii. Mheshimiwa Makalla alipokuwepo hapa, kampeni yake moja kubwa ilikuwa ni kuhakikisha timu ya Pamba ya Mwanza inapanda ligi kuu, na leo anapoondoka Mheshimiwa Mtanda alipokuwa Mara, kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha timu ya Biashara United inapanda daraja. Sasa nilivyosikia haya mabadiliko, nikasema mchimba kaburi kaingia kaburini.
Ndugu mgeni rasmi, mimi nipo hapa mbele yako kusema machache, hasa makubwa zaidi ni kukukaribisha tena Mwanza, lakini pia kumkaribisha mkuu wa mkoa wetu mpya. Karibu sana mkuu wa mkoa, karibu sana Mwanza, na sisi wakina mama wa Mwanza tupo, tunakukaribisha na tunasema kwamba tutakupa ushirikiano wote kwenye kazi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Najua nchi yote ni ya kwako, lakini kila unapozunguka zunguka ukumbuke kurudi Mwanza ambako ndiko Mheshimiwa Rais amekuona na kukupa nafasi hiyo. Nimkaribishe sana Comrade Said Mtanda. Ninafahamu siku nyingi, namfahamu, ni mchapakazi. Wana Mwanza, naomba tumpokee kwa bashasha kwa sababu ni mkuu wa mkoa ambaye kwa kweli sina sababu ya kusema mazuri yake yaliyo mengi, lakini ni mtu wa kazi. Kama aliweza kufanya kazi katika ule mji wa sasa unaingia Mara na pakatulia vizuri, hapa sisi hatuna vurugu yoyote, hatuna ile habari ya sasa unaingia Mwanza. Hapa kwetu ni kazi tu. Ndugu yangu Comrade Mtanda, karibu sana. Wana Mwanza tupo, waheshimiwa wabunge wote wapo ambao najua hawatapata nafasi. Kama watapata nafasi itakuwa ni jambo jema, lakini wote wako hapa. Tumetoka bungeni kwa ajili yako.